Mawaziri watatu na makatibu waandamizi wanane wamekuwa wa punde zaidi kujiuzulu kutoka nyadhifa zao serikalini ili kuwania viti vya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Mawaziri John Munyes, Charles Keter na Adan Mohammed wameondoka rasmi serikalini kuwania viti vya ugavana kaunti za Turkana, Kericho na Mandera mtawalia. Nimrod Taabu anaarifu siku moja kabla ya muda kukamilika kwa wanaotaka siasa kuondoka serikalini.
Waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Adan Mohammed amekuwa hivi punde zaidi kujiuzulu serikalini. Adan anasema anamezea mate kiti cha ugavana wa Mandera, ila anasema uamuzi wake haukuwa rahisi.
Mungu akituidhinisha, hawa wakituidhinisha, nataka kuwatumikia watu wa Mandera kama governor wao kuanzia 2022.
Yes, good morning guys.
Charles Keter, waziri wa ugatuzi, ndiye alikuwa waziri wa kwanza kujiuzulu serikalini mapema leo.
I have today tendered my resignation to His Excellency the President, Honorable Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya.
Keter anasema kuanzia Jumatano ataanza rasmi kampeni ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kericho.
So I'm going to contest under UDA, under the His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. I'm going to support him 100%.
Hatua chache kutoka katikati mwa jiji ni makao makuu ya Wizara ya Madini na Petroli. Hapa Waziri John Munyes pia alikuwa anagura.
I've tendered my resignation to the president to resign and campaign and join the race in campaigning for the gubernatorial seat in Turkana.
Hatua chache kutoka afisi yake, mdogo wa Munyes pia alikuwa akifunganya virago. Mhandisi John Mosonik alikuwa waziri msaidizi katika wizara hii ya madini na petroli.
I'll be vying for gubernatorial seat in Bomet. And this will be a very, very exciting opportunity for me to be able to contribute to people of Bomet.
Waziri msaidizi katika wizara ya masuala ya Afrika Mashariki Ken Obura pia amejiuzulu leo kwenda kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisumu.
To the great people of the great county of Kisumu, I am coming home to fill in the leadership void.
Katibu katika wizara ya maji Joseph Irungu pia amejiuzulu.
As I leave the sector to seek elective posts as governor for Murang'a, I'm leaving behind a stable sector. I will now use my skills and experience spanning over 3 decades.
Mwenzake wa wizara ya wanyamapori Fred Segor alijiuzulu mapema leo. Wengine waliojiuzulu ni waziri mdogo wa leba Patrick Ntutu anayewania kiti cha ugavana huko Narok.
I want to state that my term of service as Chief Administrative Secretary has now come to an end.
Wengine waliojiuzulu ni pamoja na waziri mdogo katika wizara ya utalii Joseph Boinnet.
Hiyo ni UDA na Azimio.
Nimrod Taabu, Runinga Citizen.